Uso kaeni na uso, mako ni Lulu Diva kwanza chini kushuka chini, usinifanyie hivyo.
Unawaka sana, unatumia nini siku hizi?
Tumia nini? Wicks. Lotion za watu natural. Mimi unajua kumbe nilikuwa mweupe, hela tu nilikuwa sina. Yaani kumbe mimi rangi ninayo. Sema kutokuwa na hela, kutokuoga vizuri, yani unakosa muda wa kuoga, muda wa kulala, muda wa kula. Wewe ngozi inakuwaje nyeupe? Sasa naoga, kiamua tunaenda kukaa kwenye jacuzzi, AC kwenye gari, jikoni, nyumbani, chumbani, sebuleni. Wewe mwenyewe unajua unapokaa kunidharau wewe. Sio mweupe, ungekuwa zelu zelu. Unacheza wewe.
Sema na meno yanawaka meno.
Mambo ya surgery, kwa hiyo lazima tuweke makalio, yaani nimekata meno.
Ambaye
Umeona?
Oh, GIGY Money ana trend kwa sababu Zari ameondoka Bongo.
Yaani ndo interview ndo ya kwanza na trend nini. Sikiza niwaambieni, mimi I'm not a Zari, I'm not a Rihanna, I'm just a GIGY Money, that's a specific person. Yani kama unalijua bwimbwi. Bwimbwi linatengenezwa na mchele, ila kulitengeneza lile bwimbwi mpaka lipate uleke sukari linoge. Ndo GIGY Money. Mimi ni bwimbwi adimu baby. So pepeta utaanza kunitwanga twanga tu kanipata. Mimi na trend tangu Zari yupo, eh? Au mmesahau maiki zilijaa tena hizi ndogo juzi tu hapo.
watu wenye trendi zao mjini, baada ya Zari kutoa bongo tu shughuli ikawa imeisha. GIGY Money chali.
Mimi hamna, haiwezekani. Afu mbona Zari kawaida sana. Unajua unabidi kutrend nako muonekano. Mbona Zari ni mtu ambaye ana maisha yake. Mnapenda kutupambanisha hapa, mnatafuta ubaya sasa. Hapa na ubaya unapoanzaga, naanza kulichomoa betri, naenda huko tena ubaya mnatafuta mimi show tena za kumewashwa huko kwa Diamond ni nyimwe.
Sio baya.
Ah, Baba Tifa, Mazali mzuri yule, yani bonge la baby. Yani kwamba Zari akitembea hivi nyama zake zile. Ai, mtoto wa ngamia anaogopa. Yani mwenzenu Zari wifi yangu, Zari Mama Tifa. Kuna show za Wasafi Festival, niacheni mimi nitoe maneno yani kutema.
GIGY unaonekana ueleweki. Last time tulikwenda kwenye ushamba.
Eh?
Ulikuwa kwenye ushamba wewe.
Huo ni ushamba, huo ni ushamba.
Kwa Harmonize.
Na huo ni kuniuliza mimi kama nilikuwa kwenye ushamba sijui WCB, huo ni ushamba pia.
Watakupotezea.
Wewe mimi siko WCB, siko Konde Gang, siko yeah, Papire, siko kokote. Siko Kili Award, hadi siko kokote, hata BSS sipo. Mimi nipo tu GIGY Money, Gigi Maela, najikubali nimemaliza. Yaani naishi maisha yangu, hao watu wana matatizo yao. Na kiela, tena mfuloli linaingiza hela. Wewe ujifanye unajibezi bezi upande huu huu, unapata nini? Na kama linatawa dola 2500. Uchawa ndo maisha ya mjini.
Kutoka kwenye caption ya GIGY Money anakuambia anajikuta mchepuko wa Diamond Platnumz kwa sababu GIGY Money ni mchepuko, amerithi kiti cha Zari baada ya kuondoka.
Hapana, unajua kujikuta mchepuko, unajua kuna kitu kinapendwa kama side chick, yani mke wa mchepuko wa mtu. Stress, mawazo. Yaani mtu atakaa na mke wake, mmegombana na side chick, yani anatamani muombe mshauri mkewe. Yaani hivi unajua mke wangu mwanamke ananichanganya. Yaani side chick anamata wewe. Kwa hiyo ukishajihisi wewe ni side chick wa mtu, kwamba kuna stress umeiondoa sasa ndo umebaki mama mwenye nyumba. Yaani ile feeling nimeamka na hiyo vibe, yani kwamba mchepuko fulani na hivi Zari kaondoka, unajua na mchepuko nimewini goma langu. Yani it's just a feeling, lakini in a normal way michepuko ina mata, ina taradadi. Yani mimi mwenye mchepuko wa mtu saizi mnanichanganya. Na boyfriend, yani nasahau mafaili mengi. Ui, mama we kaka.
E bana, kwa kilichowashangaza Watanzania wengi eti GIGY Money amfahamu kabisa Nandy. Kabisa amfahamu.
Nani?
Umfahamu kabisa Nandy.
Anafanya nini?
Nandy msanii. Tena ameshinda tuzo ya Afrima.
Tuzo ya nini?
Ya Afrima.
Afrima ndo nini?
Tuzo
Mimi tu nyimbo zangu Trace sijai kuziona. Sijui Sound City sijai kuziona. Hiyo Afrima ndo nini? Siangalii TV. Inaonyesha channel gani?
Watu wanasema kwamba GIGY
Afrima.
Yani tuliongelea Afrima.
anamuonea wivu sana Nandy, ndio maana anakuwa mara nyingi huwa anasema kwamba mimi simjui msanii gani na nini.
Sasa mbona bongo mtakuwa mna hasira? Mtu akiongelewa na nini ana roho mbaya. Asipoongelea anamuona hivi. Mimi simjui. Sasa wewe unamjua? Wewe unamjua wewe?
Yaani umjui hujawahi kumuona.
Ni msanii mkubwa Bongo Nandy ujue.
Wewe sasa kwako, mimi msanii mkubwa kwangu GIGY Money, Diamond Platnumz, Lady Jaydee huko legend. Unacheza na Jide wewe, asimjua Jide wewe ndo atakuwa haijui na kumwambia siri yangu kwako wewe unaongelea utopolo.
Huogopi kwamba akiandaa show hata kualika tena?
GIGY
Oh, waniacheni niondoke.
Ana show unajua.
Wewe mimi ndo msanii ambaye oya, mimi ndo msanii ambaye sijatoa nyimbo mwaka mzima, naishi Masaki.
Nandy Festival hiyo.
Mwaka mzima no video no audio na naishi Masaki. Kwa muziki unipelekesha unihenyeshi na maisha yangu naweza kupiga hela bila chochote. Yaani nina mishe zangu na michongo yangu fulani hivi. Yaani mimi mpopo fulani nilochangamka Nigeria fulani hivi. Yaani na mishe zangu bro, huo muziki pale nikakate uno ni nanisa ngulo zangu mimi usiwezi. Yaani mambo kukukoleti viingilio sijui pilipili washa ipo humo. Ah, mimi siwezi baby.
Eti teta na leo show. Hii mimi nilimsaidia, mimi sijalipwa.
Nani Gigi, by the way, hapa juzi kati tumeona pia na Official ametoa nyimbo mpya.
Gigi Money.
Bwana, vizuri.
Ile trap unalizungumziaje ile trap?
Nilizungumza sijaisikia ila nimesikia kama unavyoniambia kwamba kuna nyimbo imetoka. Hivi ni nani umesema?
Na Official mnyama mkali.
Nayo view nani?
Humjui na yeye? Mshikaji wako way back.
Na nani?
Mnyama kama mnyama mkali.
Wanyama wako mbugani huku wote maswala tu. Wewe mnyama gani? Mimi sijui chochote. Inaimbwaje? Mniimbe inaitwaje au?
Eh?
Inaitwaje? Kaimba na nani?
Hiyo nyimbo inaitwa Size Yao.
Yaani size yake mimi au mimi kama nyimbo inaitwaje?
Yeye ndo anasema king of trap sasa hivi Tanzania.
Yeye ndo king. Anaweza akawa king.
I mean queen of trap.
Yaani kweli king yule. Wewe muone panki kubwa. Mimi sielewi.
Ile ngoma hujaisikia kweli?
Eh? Kwa sababu umesema mtu kaimba nyimbo inaitwaje?
Haujamfollow yeye naye Official?
Sio size yetu. Hata size yangu mimi nitasikiza nyimbo ambazo size yangu.
Sio size yao.
Ninapopenda vitu size yangu vipotable, magoma yanayochezeka. Yaani sisikize Rotate ya Diamond au sisikize ngoma alotoa Rayvanny au sisikize ngoma alotoa Mario. Au nisikize nini?
Maana ile nyimbo tumeisikiliza akasema kama ana sound kama GIGY Money, akasema who is GIGY Money?
Umekosea namba. Anasound kama mimi. Ili bezi, ili hapa hivi.
Kwenye ile trap yake ana sound kama wewe.
Mimi ni GIGY Money, mimi ni Gigi hani.
Ah, Gigi nani?
Kudanga danga nisema maisha, wache wadange dala.
Yaani unamaanisha kwamba ushatoka na Moni?
Moni? He? We Moni mingi toka naye kwanza alivyo Samboi na kile kidoti na mposti kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yule mwanangu tu. Sema ingetokea gani nikijizima data? Baridi ila mimi mwanangu ke nani Samboi? Mashemeji bani mashemeji wewe. Sasa mtu sasa hivi ananiambia mambo ya Jux. Haya Vanessa anataka mimi sipendi kuongea na wazafu kuuliza maswali na mabovu wabaya. Sasa waache. Sadili no private. Private.
Gigi bana anavaa chupi ambassador. Unalipwa shilingi ngapi?
For one picture they just give me 4 million.
4 million.
Yeah, kwa sababu kuvaa chupi kwa msichana kibongo.
One picture.
Mimi napitia riski nyingi, unajua nimejisajili BASATA. Ni BASATA wanaelewa hicho kitu nakifanya. Ndio maana wakaniambia nijisajili kwa sababu kama mtu unaingiza hela inabidi ulipe ushuru. Unajua mimi nalipa kodi kabisa kama mfanyabiashara mwingine kwa hiyo. Yeah, 4 MP picture, man. Is it worth it or you think it's little? Oh no, is it little?
Labda bongo hajaelewa.
I'm not worth it.
Yaani picha moja milioni 4.
Yo, wewe tabia mbaya.
Ina maana kama tukiziona picha 10
Demu wako mwenyewe ukimwambia hivyo unamruhusu. Unaambia kapige mama, ikiwezekana wakuvue na nguo.
Hivi Gigi, kwa wiki unatoka mara ngapi? Kwa sababu unaonekana ni mtu fulani wa bata sana ni.
Daily baba, hapa yenyewe nimetoka kuamka, si ndo naenda kulala nisilewi.
Mara Mason yako, kidimbwi wewe upo.
Hela, huwezi kuwa unatoka tu, unaenda kutoka unaangalia taa, unaenda kuangalia vifuniko. Au unaenda kutoka unatoka kwenye bia moja paka inanuka mdomo, bia inachacha kwenye mdomo. Unajua mdomo ni kitu ambacho kina acid. Ukiwa unaweka bia unashusha unashusha. Bia yenyewe pale inaweza kaanza kutoka uvunde vunde. You need to pop bottles, you need to pop champagne, Hennessy, so unakuwa na bia. Mwanaume unakuta mwanaume kavaa nguo za vunja bei, nguo za vitu gani vinawaka huko, nguo za jodi mtu shine labda kali. Bibi hiyo bia yake haishuki, ya inesi yani mabusu.
Watu wanadai kwamba Gigi kutokana na umaarufu wake anajishushia brand yake kwa sababu akifika sehemu za bata lazima aanze kutrek.
Mimi natoka na enjoy.
Yaani akipanda juu ya meza lazima.
Yaani wewe ngwambie, mimi ni bora niende pale, umesema Mason sijui element pale kidimbwi, nipande juu ya meza nitoe kibule kuliko kutoka hapa paka Geita ndio watu washajaa. Alafu umesha collect yako 400,000%. Au ndio hapa pale Geita umekula hapo, umeshalipia machawa wako nauli. Hela unakuwa unawapofomia binadamu. Mimi kinge kidimbwi kutana na matajiri, mashabiki. Nisimtwekee tajiri ananituzia dola 200 200, nikizihesabu dola 400 hela yangu ya show.
Watu wanasema unaharibu brandi.
Na haribu brand. Mimi Zuchu. Mimi sio Zuchu wewe, mimi nilale. Mimi nilale na kula nini Maila pale anasoma wewe. Unajua bei yake ya shule yake.
Kwa hiyo pale unaenda kudanga au
Nakaa Marina. Wewe hata ukiona nadanga kama rais, mama na dadako ndiye twende naye ni anisindikize au mama yako mdogo. Twende pale mama, nimweke mama mdogo pale dadako hapa, mimi niwe katikati ndo pro wao. Kungwi ni wafunde. Si rahisi kudanga.
pale kama unashusha brandi ujue Gigi.
Wewe brand yangu ikishuka wewe yako pandisha, mimi yangu acha ishuke tu, kwani na nini nitakufa ni jiginimbi. Kafa ginimbi kacha magari showroom unaogopa mimi. Mimi acha nishuke brand nikifa mnakuwa mnaniongelea tu YouTube. Mtoto alikuwa anasumbua, alikuwa anasumbua. Alikuwa anasumbua. Sasa ndio nafanya nini? Nitaacha ile clown tu yenyewe hata sijaosha hela sina. Unanielewa kwanza. Majukumu, usione sipendi kulala. Hakuna kitu ambacho kivumilika kwa binadamu kama usingizi. Ukiona mtu halali anatafuta hugali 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 habari habari habari. Niheshimuni. Mimi ni mama tena mama mjane. Eti mjane nini? Single mama. Hivi mjane ndo nini hivi?
Hivi hii sasa hivi unajua kuendesha gari vizuri?
Tajua wenyewe.
Maana nasikia unagonga sana
Najua. Hapo ulipo si unaona? Kama kawaida.
Uchebe anachukua sana hela zako.
Bibi wa Uchebe ukimtaja nasikia kama ni mshishi food, niacheni. Niacheni, yani Uchebe mimi kashafanya gari ndo kama sijui kaliendea kwa mganga, yani kiasi 10 nagonga, nikitoka kumpa 500,000 leo kesho nampa 200,000. Yani hapa kajana kaniambia tajiri usifanye mambo inshallah utapata pesa utanyoosha, na ndio inshallah nini inshallah Mungu atanipa hela. Uchebe hata kwa na huruma unipakie rangi ule kaniletea hivyo hivyo. Huyu Uchebe unamjua wewe. Ndio hivyo.
Na kuna story zingine juzi kati zilisikia kwamba Gigi maana kuna katikati alifuria hapa akabidi aweke bondi crown yake. Ni kweli uliweka bondi? Sasa uliweka bondi na sio kwa Masha.
Kama tena nitoka. Wewe.
Masha aliposti nasikia hii.
Wewe. Maana ilikuwa hivi.
Yaani unaweka bondi hadi kwa Masha.
Wewe jamani, sitaki hata niongee kitu, mimi nampendaga Masha bado. Hapana.